Wake vile ulivyojipuza, kilofanya mkereke na kisichowaumiza, ya kuwa sepata mke katu hawakupendeza. NENANI mutamaliza, yeye nampenda vivyo. Mwasema matako hana, yako sawa kama meza, tena pua yako pana kama ya kubandika, lakini mimi naona yenu sitoyasikiza. NENANI mtamaliza, yeye nampenda vivyo. Kipita naye pahali, sakupimbi hubwagiza, nzito nzito kauli, asengenywazo aziza, nywele za kipilipili, hasongi asongomeza. NENANI mtamaliza, yeye nampenda vivyo. Mnenayo ni mazito, hadi yeye humliza, bali kwangu ni matoto, muhali kunichukiza, japo miguu vito haitoshi mtembeza. NENANI mtamaliza, yeye nampenda vivyo. Nataka watoa hofu kuwa mnayo mtangaza, si yule mpenda povu, kuambia ni kengeza, ni mwenyewe nimeshufu, muhali kunigeuza. NENANI mtamaliza, yeye nampenda vivyo. Tafadhali nimwachie, msilumbe kumaliza, unyonge msitume, kila siku kumaliza. Haya ni ye na mie, yawache mkachagiza. NENANI mtamaliza, yeye nampenda vivyo. Hakujiumba mwenyewe, msighalifike wenza, aloumba mimi nawe, ndiye aliyemtweza. Tusijie kiwewe, tukakufuru muweza. NENANI mtamaliza, yeye nampenda vivyo. Eleza bahari za shairi hili kwa kutoa ithibati kamili, alama 3. Kwa kutoa mifano mwafaka, eleza methali zozote mbili kwenye shairi. Kuna hii kama vile kengeza. Swali lingine, bainisha mambo yoyote manne nafsi neni anayozungumzia. Anazungumzia jinsi mapenzi, anazungumzia uumbaji, Mungu alivyo waumba, anazungumzia yaliyowakera wengine hasa kuhusu maumbile kadhalika. Fafanua idhini ya mshairi, alama 4. Hapa tutaangalia ule uhuru ambao amepewa. Swali lingine, andika ubeti wa tatu kwa lugha nathari. Na swali la mwisho, eleza maana za vifungu hivi kama vilivyotumika kwenye shairi. Sakupimbi hubwagiza na msigalifike wenza. Hii msigalifike wenza inamaanisha nini? Na sakupimbi. Sakupimbi hubwagiza lina maana gani ilivyotumika pale? Hadi wakati mwingine, kwaheri.